Karibu tena kwenye channel hii ya Matukio 254, na kama hauja subscribe, tafadhali fanya hivyo ili uweze kupokea habari kemkem. Huku Rais William Ruto akiwataka Wakenya kutohofu na hatua ya kinara wa Azimio Raila Odinga ya kuitisha maandamano Jumatatu tarehe 20 mwezi huu, akisema sheria itachukua mkondo wake. Rais amesema ingawa walikuwa na haki ya kuandamana, wanapaswa kufuata maagizo ya kisheria na kuhakikisha kwamba maandamano hayo ni ya amani.
Tunangojea hii maandamano ya amani tuone kutoka kwa huyu jamaa ambaye hajawahi kupanga hata siku moja maandamano ya amani. Maandamano yote amepanga kwa miaka 40 ni ya fujo, watu wanaharibiwa mali yao, watu wanapoteza biashara zao, damu inamwagika. Anatuambia ati amebadilika leo, ati atapanga mambo ati maandamano ya amani. Mimi sina shida kama rais apange mambo ya maandamano ya amani, lakini mimi nataka nimpatie ushauri, aketi chini na polisi wakubaliane hiyo maandamano itakuwa ya amani kwa njia gani, asije akaharibu mali ya watu, asije akaharibu amani Kenya, asije akamwaga damu tena vile amezoea, kwa sababu we are shortly going to tell him enough is enough.
Kama haujasubscribe kwa channel hii ya Matukio 254, tafadhali fanya hivyo ili kuweza kupokea habari kemkem.